Karibu tena kwenye pesavibe. Leo ndugu yangu, tuna mada ya kipekee kabisa, kufikiria kama bilionea. Sasa nataka tukubaliane kitu kimoja. Hapa hatuzungumzii wale waliorithi mabilioni kutoka kwa wazazi wao. Hapana. Tunazungumzia wale bilionea waliotoka sifuri, wakaamka asubuhi, wakahangaika, wakajituma na hatimaye wakaijenga mali yao kwa mikono yao wenyewe. Kwa hiyo swali kubwa ni, je, unaweza kufikiria kama wao? Na je, nini hasa kinawatofautisha? Bilionea halisi hawafikirii kama watu wa kawaida. Wao kila kitu wanakiona kama uwekezaji. Wakati watu wengine wanapoteza muda mwingi wakijadili mambo yasiyo na faida, bilionea wanajiuliza, hii itanipa faida gani? Nitapata nini hapa? Wanajua muda wao ni mali isiyoweza kurudishwa. Wanajua maarifa ndiyo mtaji wa kwanza kabla ya fedha. Na kila mara wanafikiria miaka 5 au 10 mbele, sio tu wiki hii. Tukizungumzia uwekezaji wa bilionea, si lazima tuanze na mabilioni. Hata wewe unaweza kuanza na kidogo. Bilionea mara nyingi wanawekeza kwenye vitu vitatu vikuu: uwekezaji wa kifedha, biashara, hisa, mali zisizohamishika, miradi ya teknolojia; uwekezaji wa maarifa, vitabu, semina, kusoma kwa bidii, kujifunza kutoka kwa wengine; uwekezaji wa mahusiano, kujenga mtandao wa watu sahihi wanaoweza kufungua milango ya fursa. Hebu tuchukue mfano mdogo. Wakati mtu wa kawaida anaweza kutumia masaa 5 kwa siku kwenye TV au mitandao ya kijamii bila mpango, bilionea wanatumia muda huo kutafuta mawazo mapya ya biashara au kusoma vitabu vya mikakati. Elon Musk anasoma vitabu saa nyingi kwa siku. Warren Buffett hutumia muda wake mwingi kusoma na kuchambua masoko. Oprah Winfrey anahakikisha muda wake unakwenda kwa mambo yanayoleta ukuaji wake binafsi na kifedha. Siri ni moja, muda wao wanaulinda kama dhahabu. Watu wa kawaida hupata kipato kimoja tu, mshahara. Lakini bilionea hawategemei chanzo kimoja cha mapato, wana multiple streams of income, vyanzo vingi vya kipato. Hisa na uwekezaji, biashara binafsi, mali zinazotoa kodi, hata hakimiliki, intellectual property. Kwao pesa inafanya kazi kwao, sio wao kufanya kazi kwa pesa pekee. Sasa swali ni, wewe na mimi tunawezaje kuanza kufikiria kama bilionea? Badilisha mtazamo. Usione pesa kama kitu cha kutumia tu, bali kama mbegu ya kupanda. Jenga tabia ya kusoma na kujifunza kila siku. Tumia muda wako kwa mambo yenye tija. Anza kujenga vyanzo vya kipato vidogo vidogo, hata kama ni biashara ndogo mtandaoni. Kumbuka, bilionea hawakufikiria tu kuhusu pesa, walifikiria kuhusu kujenga thamani kwa wengine. Kadri unavyoongeza thamani kwa maisha ya watu wengi, ndivyo kipato chako. Kwa hiyo ndugu yangu, kufikiria kama bilionea sio ndoto ya mbali, ni tabia na mtindo wa maisha. Wamewekeza muda, maarifa na fedha zao kwenye mambo yenye faida kubwa. Swali ni, je, wewe utabaki kufikiria kama mtu wa kawaida au utaanza kujenga mawazo ya bilionea? Ikiwa video hii imekupa mwanga, tafadhali like, share na subscribe hapa pesavibe, kwa sababu tunakuandalia mafunzo makali zaidi kuhusu pesa na maendeleo binafsi. Tuanze safari ya kufikiria kama bilionea.